Baraka Barati ni daktari na wa hapa kliniki yetu ya Africa Amini, lakini pia ni daktari mkuu hapa kwenye kliniki yetu ya Africa Amini. Basi tunapatikana Momela na Meru, Arusha. Na hapa kliniki kwetu tunatoa huduma ambazo ni za kisasa, lakini pia kuna huduma ambazo ni za tiba asili. Kwa hiyo vitengo vyote hivi viwili vinapatikana hapa hapa kliniki kwetu. Na siku zetu za kazi tunafanya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Masaa ya kazi ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni, kwa siku hizo nilizozitaja. Asante. Nafikiri tiba watu wengi wanafahamu kwamba tukizungumzia tiba ni nini. Kwa hapa kwetu wagonjwa wengi wanaokuja, wanakuja wagonjwa wa kila aina, hasa hasa kwa sababu hospitali yetu pia na kitengo cha tiba asili. Watu wengi wanapenda hizi huduma kwa kipindi hicho, wamepata mwamko, wanaelewa mambo ya tiba asili, wanapenda zaidi, hasa hasa pia hawa watu ambao wana magonjwa ya kudumu. Nikizungumzia magonjwa ya kudumu namaanisha haya magonjwa ambayo pia sio ya kuambukiza, magonjwa kama matatizo ya shinikizo la damu la juu, matatizo ya sukari, magonjwa ya namna hiyo. Watu hawa wanatumia dawa kwa maisha yao yote, wanatakiwa kutumia dawa. So wakati mwingine wanatafuta mbadala, lakini pia kuna baadhi ya wengine wanafika kwetu kwa sababu wana matatizo ambao wamekosa tiba sehemu nyinginezo, kwa sababu unakuta stage labda iliyofikia tatizo, magonjwa ya saratani, unakuta stage ambayo amefikia hakuna ambacho anaweza akasaidika au kumponya, labda tu kuendelea kumsaidia kwenye maumivu au chochote, kuendelea kusogeza siku zake za kuishi. Kwa hiyo wanatafuta mbadala, ndio maana pia watu wengine wanasema tiba mbadala. Kwa hiyo wanafika kwa ajili ya hizo huduma za tiba asili. Lakini sasa hapa kwetu sisi hatuna hiyo tiba asili tu. Kwa hiyo ndio maana sisi pia tupo. Mimi sio daktari wa tiba asili, mimi ni daktari kama madaktari wengine ambao mmewazoea. Na kwa hiyo wagonjwa hao wakifika wote tunawapokea, na pia wengine unakuta matatizo yao hayahitaji zaidi tiba asili, yanahitaji pia hizi tiba za kisasa, tuseme kwa lugha nyingine nakatumia za kizungu. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia pia, ili wajue kabisa kwamba labda tatizo hili haliwezi kusaidika tu kwa namna ambavyo wanahitaji, labda kwa asili inahitajika kitu hichi na kitu hichi. So wagonjwa wengi ambao tunawapata hapa hasa hasa kwa kipindi hichi, unafahamu magonjwa ambayo sio ya kuambukiza yanakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo nina kama naweza nikasema top 10 diseases, japokuwa wanakuja wagonjwa wa aina yote. Kwa magonjwa 10 ambayo tunasema ni top 10 hapa kwetu, kuna magonjwa ya of course tatizo la pressure, shinikizo la juu la damu, vile vile sukari, vile vile magonjwa ya joint, tuna magonjwa ya viungo sawa, pamoja na pia na misuli, magonjwa ya shida ambazo watu wanaita vidonda vya tumbo. Ukiweka hivyo kwa ujumla sawa, lakini japokuwa watu wengi wanakuwa hawana vidonda vya tumbo kama vidonda, ila ni shida ambayo tunaita ni gastritis, ambayo nikitaka kuielezea itakuwa kidogo ni mlolongo, lakini pia tuendelee. Magonjwa mengine ni magonjwa ambayo tunasema ni surgical conditions, ni magonjwa ambayo yanahusisha tiba za upasuaji. Sasa hapa kwetu sisi hatufanyi upasuaji, lakini wagonjwa wanakuja kama nilivyoeleza awali kwamba watu wafahamu labda huduma gani na huduma gani tunatoa, ila hawa pia wanaokuja ambao pia wanahitaji huduma ya upasuaji tunajua kwa kuwapeleka, tunawapa rufaa, lakini pia soon tukushirikiana na kituo kingine cha afya ambacho kiko karibu na sisi, tutaanza kufanya upasuaji kama zamani pia ambavyo ulikuwa unafanyika, kwa magonjwa yao pia yatakuwa yanatibika hapa hapa. So tuna magonjwa mengine ambayo ni ya njia ya hewa, hasa hasa hawa ni watu ambao hawatokei mbali, magonjwa mtu ana kikohozi, magonjwa ya kawaida kwenye mfumo wa upumuaji. Kwa haya ni magonjwa ambayo yanatokea kwa wingi sana of course, na sasa pia magonjwa ambayo ni ya mfumo wa mkojo, na pia vile vile kwa wababa watu wazima, matatizo yanayohusiana na tezi dume, lakini pia vile vile kwa kina mama matatizo ya njia ya uzazi pia yapo kwa wingi wanakuja. Kwa ujumla tunapokea wagonjwa wa aina zote, na sisi ndo tunawaelekeza labda kwa hichi unachohitaji, kwa hapo utapata hichi na hichi, lakini pia tunawashauri kwa mambo yote hayo kwa ujumla yanapatikana na wagonjwa hao roughly naweza nikasema ndo wanaokuja kwa wingi. Lakini pia kwa ujumla hapa tunatoa huduma, tukiachana na mambo ya tiba asili, tuna huduma, tuna kliniki kwa ajili ya macho, pia vile vile tuna kliniki kwa ajili ya meno.
Vile vile tuna kliniki ya wakina mama kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi wa njia zao za uzazi, matatizo kama ya saratani ya shingo ya kizazi, vitu vyote pia hivyo wanapata hapa. Lakini pia tuna kitengo kwa ajili ya huduma ya vidonda, kwa tunaita wound care hapa kwetu, wanafanya huduma ya kutibu vidonda. Lakini pia vile vile hapa kwetu tuna huduma nyinginezo ambazo ni zinasaidia kwenye kliniki yetu kama maabara ya kisasa kabisa, vipimo vyote muhimu tunavyo. Tunayo pharmacy nzuri na dawa zote muhimu. Vile vile tuna kitengo cha radiology, kitengo cha mionzi, kunapatikana x-ray. X-ray yetu ni digital x-ray pamoja na mashine za ultrasound. Kwa hiyo kuna vipimo mbalimbali ambavyo vinatumia hivyo vitu vinapatikana hapa. Pamoja na hivyo tuna na kitengo pia cha tiba asili. Kitu kikubwa ambacho pia tunajivunia sisi ni kwa sababu tunafanya tunaita kliniki mkoba kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tunasema outreach. So sisi tunafanya outreach, tunaenda vijijini, tunaenda kwenye jamii huko, sawa, tunatoa elimu kuhusiana na afya, lakini pia tukienda kutoa elimu pia tunafanya na matibabu. So tunaelimisha jamii, lengo letu tunataka jamii iwe na elimu ya afya. Kwa sababu elimu ndio itamfanya mtu kujikinga dhidi ya magonjwa, atajua jinsi gani aishi vipi kujikinga dhidi ya magonjwa, lakini pia anapokuwa na tatizo atajua jinsi gani atakavyojisaidia kwa ajili ya kujitibu. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho tunajivunia. Lakini kitu kingine tunachojivunia hapa kliniki kwetu ni kitendo cha kuwa na hizo huduma zote kwa pamoja, pamoja na hizi ambazo ni za asili. Mimi sio mtaalamu sana huko, lakini najifunza kila siku, ninafurahia na ninaona kuna mambo ambayo ni mazuri sana upande huu wa tiba ya asili. Kwa upande wa wananchi tunawakaribisha sana kwa sababu kliniki yetu sio tu kwa ajili ya matibabu, lakini pia tunasema kwa upande mwingine ni preventive, sababu pia ya kujikinga. Kwa hiyo unaweza ukaja ukawa hauumwi chochote kabisa, lakini ukaja ukajichunguza, ukafanya tunasema tu kama general check up, lakini pia ukaelimishwa, ukapata elimu ya jinsi gani ya kuendelea kuwa na afya bora na jinsi ya kuishi maisha ambayo yatakusaidia utakuwa na afya bora. Upande wa serikali tunashirikiana nao siku zote, kwa sababu pia hapa karibu na sisi kuna kituo cha afya ambacho ni cha serikali na tunashirikiana. Kwetu sisi tunasema ni outpatient clinic, kwa hatulazi wagonjwa, ni wagonjwa ambao wanakuja na kuondoka. Kwa maana pia masaa yetu ya kazi hayahusishi usiku. Kwa hiyo tunashirikiana na hospitali hii, kwa hiyo tayari hapo tunashirikiana na serikali. Sawa. Kwa upande wa kufika, changamoto nafikiri ni barabara. Watu wanapata shida kama kipindi ambacho mvua imenyesha, kwa sababu barabara yetu inapita kwenye park, kwenye hifadhi. Kwa hiyo ni barabara ambayo huwezi kuiweka kwa lami, lakini kama itakuwa inafanyiwa marekebisho mara kwa mara inakuwa rahisi pia kwa watu kufika. Kwa hiyo ni changamoto ambayo pia wanaipata wateja wetu ambao wanatokea maeneo ya mbalimbali ambayo ni ya kuvuka hii park.
I'm Dr. Cornelia. I started this hospital here in order to provide people a very holistic approach to medicine. It is a combination between very good medicine with diagnostic, preventive care, all the services you need to be able to know where your problem is. But on the other side, we want to treat not only with the school medical knowledge, but we want to go back to the traditional medicines, to the plants, to the proper intake of food, education. So it's really about combining different systems to help the body to get strength and healing from inside. No patient is the same. You cannot say this is a diabetic patient. No, this is Mr. Whoever. This what is the very different approach we are taking here. We are looking at the person, and whether it's diabetic or hypertensive, everyone needs an individual approach. Everyone needs to know what is going on in his body, not what is going on for diabetic patients. And this is what makes us very special, and this is the education I give to my team here to really welcome those people who did not find solutions in other places, to seek answers that they have probably not found yet. It's a challenge, but we are here for this.
And we also take care of those people that do not afford expensive treatments in other places, so that we can help them to get the treatment here for a very reasonable price.
Okay, so what is your advice to the Tanzanian people about this here hospital?
My biggest advice would be, do not come and search for medical help when it's painful. Come early enough to check if there is something small just starting. Sometimes you don't feel it. You need to make a proper diagnostic, so to see, is the blood pressure high? Is the blood sugar high? Are there toxins in the body? Is the immune system weak? And then you do not need to get sick. If you do something early enough, it's so easy to treat. If you are very late, it costs a lot of money, and sometimes the medicinal help is not possible anymore. So please don't delay coming. Diagnostic is not expensive. It's just a matter of education, of knowing and saying, yes, I am important. I do this for my body.